Jalas ni a comedian. Mimi Jalas siwezi sema ako serious. Venye anaongea kwanza, huwezi jua Jalas ako serious, Jalas ana joke. Jalas ni a comedian. Unajua tu a comedian. Anaweza kuambia hata hiyo nyumba inakuja hapa na haikuji. Hiyo gari imeanguka chini. Na ni kama ni blogger tu ya serikali. Jalas ni blogger. Sasa yeye hata kama anataka akuwe Nairobi governor, Nairobi senator.
Na tukiangalia hapa Lang'ata, Migori, Nairobi as a whole, then let's now come to the constituencies. We have Lang'ata, and in Lang'ata we have Jalango, of which sahii anaenda pale kwa Senate. Na ukiangalia pale Nairobi, Babu Owino anaingia pale governor. Tunasema aspiring, hatuwezi sema ni wanaingia, they are aspiring. What can you say about Babu Owino aspiring to be the governor of Nairobi County?
Lakini hapo kwa Babu Owino atakuwa governor wa Nairobi County.
Hapo tuweke tick.
Hapo ni tick. Watu wasijiulize eti ataenda aje, atafanya aje. Babu Owino mimi namjua, namuelewa, atakuwa Nairobi governor. Mwenye niko na doubt na yeye.
Mbona unasema atakuwa Nairobi governor? Na yet there are some other aspirants who are also contesting for that post.
Can you name, hebu niambie, ni aspirant wangapi isipokuwa Sakaja, nani tena?
Si ni Sakaja?
Sakaja atarudi nyumbani mapema.
Sakaja atarudi nyumbani.
Ai. Mimi sinaishi hapa Nairobi bwana. Najua Sakaja atarudi nyumbani. Hapo tuko na Babu Owino. Babu Owino hata ukienda Embakasi, upige pige story na hao watu wa Embakasi, watakuambia bwana, sisi hatulipi fee. Babu Owino anatulipia fee as in bursary, kuanzia mtoto wa grade 8 ufike form 4, ufike mtoto wa university. Babu Owino anachukua hiyo fursa. Kuna watu walikuwa wanasema eti mara Babu Owino analipa hao watu wa Infotrak wamweke kama mwenye the top performing MP. Lakini sasa nani hawezi fanya hivyo? Mbona gavana Sakaja hawezi lipa hao watu wamtangaze?
Na mi pia niko na swali. Unajaribu kusema Babu Owino amefanya kazi Nairobi ama Embakasi?
Babu Owino amefanya kazi Embakasi constituency.
Na amefanya nini Nairobi sasa yenye itamruhusu akuwe gavana wa Nairobi?
Unajua saa hii, tuseme saa hii, unajua watu wa Embakasi na watu wa Nairobi County, unajua ni watu mmoja tu. Unajua ni constituency ndio imegawa Nairobi, Embakasi East na Embakasi ile ingine. Unaona? So watu wa Embakasi, Embakasi si hapa Pipeline, si ni Pipeline hapa? Sasa hapo watu wa Pipeline si watu wa Nairobi County?
Ni watu wa Nairobi.
Na hapo ndio amewafanyia kazi. Tunakuona hata wewe saa hii ukitaka MCA ukuje hapa Kajiado, watu nyumba imechomelewa hapo, nyumba yao imeenda, alafu ujenge hizo manyumba kama rooms kama tatu, tunaona huyu ni capable leader, tunaanza kuona na hapo. So Babu Owino pia hata saa hii nikimpigia simu saa hii tukiwa hapa, "Babu Owino, niko vibaya, mtoto wangu ni kama naona kama venye nilikuwa nafanya mjei sita make, atafukuzwa." Nakwambia saa hii 50,000 itakuwa imeingia. Ni Babu Owino Ngili.
Babu Owino. Babu Owino anaweza kutumia 50,000.
Babu Owino Tukiwa hapa saa hii sina tu credit, ningempigia na reverse call.
Unaweza mpigia tuone.
50,000 itaingia hapa, tuende tukunywe, ingine tulipe rent kidogo, tununue chakula, ingine tupeleke mtoto shule.
Ingine kupelekea
So mtu kama mimi nilikuwa kwa radio, nilisikia kwa radio hivi akiwa Radio Namlolwe. Kuna alikuwa anaongea tu project, Babu Owino alikuwa anasema yeye akienda Kisumu kuna PS, sitaki kutaja jina,
Taja tu.
Kuna mtu kwa serikali akienda Kisumu huyo anataka amfanyie kitu mbaya na goons. Akaongea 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 vitu vingine, akasema hata atakuja Kisumu by force. Alafu kuna mtu mama mwingine akapiga simu kwa radio akasema, "Mheshimiwa, mimi hata usiende mbele, mimi niko na shida." Shida gani? Mtoto yangu amekwama, niko na yeye kwa mlango. Akaambia presenter, Wood John presenter, chukua namba ya huyo mama nimwekee pesa mtoto aende shule mara moja. Na sio hiyo huyo tu, Babu Owino anapeana pesa hadi mkienda club, hadi mkienda Luo cultural, Babu Owino anakupea do.
Unajua mi nashangaa unasema namba ya Babu Owino huwa unaweza piga tu. Na mimi personally as ThermoG niko na namba ya Babu Owino. Namtumia message hataki kureply.
Wacha kutumia.
Na najaribu kumpigia iko busy, najaribu kumtumia message direct, si WhatsApp, hajai reply. Sasa wewe ukisema ukimpigia simu pesa inaingia 50 cash. What do you mean?
Unajua problem yenye uko nayo, wewe ni journalist. Unajua journalist maybe unataka kupeleleza mheshimiwa, maybe ameona Truecaller yako ThermoG TV, wewe ni journalist.
Ah,
Babu Owino doesn't reply journalist. Yeah.
Na what about if you want maybe to share maybe manifesto with us?
If you want share manifesto, go to constituency manager. Nitakupea hao watu wote namba yao niko nayo. Constituency manager, alafu you go to PA. PA ndio sasa atakupea namba, atakwambia Babu Owino ndio huyu, ongea na yeye. Lakini ukitoa Babu Owino direct, yeye habebi simu. Simu yake iko na mtu. Wakati Babu Owino anaenda hata club, umewahi ona akitoa simu? Si ni pesa ako nayo huku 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 na huku. Hana simu. Sasa we maybe unapiga simu wrong time. Maybe ako schedule, ako mahali busy na Linda Mwananchi na kina Karoli na kina Sifuna. Sasa niulize time yenye unaweza mpigia simu, nikwambie.
Sasa acha nikuulize, unajaribu kusema Sakaja hajafanya kazi yoyote hapa Nairobi?
Lakini nilienda Tao mimi mwenyewe, hata sitaki ni, mimi hata siwezi ambiwa. Mimi nilienda Tao juzi juzi hapa, nilikuwa Tao CBD, oh, Archives. Nikatembea hiyo area hadi huko na Moi Avenue, Ngara, nikaonaona hapo. My friend, Nairobi ni kuchafu bro. Wakati nani alikuwa kama alikuwa governor Kidero, hata hii some part of hii Sonko huyu, Nairobi ilikuwa at least haungekutana na uchafu.
Saa hii iko wazi.
Saa hii iko worse, Nairobi iko worse. Sasa Nairobi sasa kunyesha kwanza, Nairobi ni hapa Lake Victoria, maji imejaa hivi Nairobi.
Sasa ukisema hapa Lake Victoria na umesema hiyo enzi ya kina Kidero na Sonko ilikuwa sawa. Sawa, wao wangezuia hii mambo na maji.
Na nikuulize, we uliwahi ona maji ilikuwa mvua ilikuwa inanyesha Nairobi? We kuna mwaka umewahi ona Nairobi kuwa maji kila mahali isipokuwa hii enzi ya Hujaiona isipokuwa hii enzi ya Sakaja.
Sijaiona. Sijaiona.
Jiulize ni nini imehappen.
See, this is just a hii ni disaster tu yenye ili affect the whole world.
Hiyo ni kumaanisha hiyo ni kumaanisha sio disaster. Mbona Kisumu haijawahi kuwa na maji?
Na inalingana na
Unajua mimi nimewahi kuwa Kisumu. Mbona Kisumu haijawahi kuwa na
Umesoma nini? Umesoma geography. Kuna kitu inaitwa topography.
Not topography. Mbona topography inakuja tu kama a specific leader kwa uongozi? Kwani topography haikuwa wakati Kidero alikuwa governor? Eh?
Ah,
Topography haiwezi kuwa Mombasa kwa
nimekuelewa. Kwa hiyo umesema Sakaja anarudi nyumbani.
Sakaja naye sio tena arudi nyumbani. Anaweza kaa Karen, ako na nyumba Karen, anaweza fanya mabiashara zingine. Si tukisema mheshimiwa anarudi nyumbani, si anaenda ushago. Wakenya unajua hawaelewi, si eti arudi ushago, anaenda tu nyumbani, lakini ako Nairobi.
Naona mli criticize Sakaja sana, mara huwa ako na dimples, ndio maana alichaguliwa, alikuwa anasmailia wamama pale. Kwani Babu Owino si brown?
Babu Owino pia ni brown, lakini unajua leadership we don't look appearance.
Ah, lakini for Sakaja mlisema wamama waliconsider appearance.
Mwenye anaweza fanya kazi Na sasa kama wali consider appearance, eh? Sasa appearance hiyo ingesaidia nini?
Sasa
Eh? Unajua appearance haiwezi saidia kitu. Tunataka mtu mwenye anaweza deliver. Eh?
Na mko sure tukipeleka Babu Owino atadeliver?
Babu Owino atadeliver, niko sure Babu Owino atadeliver. Juu Babu Owino alisoma na pesa ya chang'aa, hata alikuwa anaibia watu Hii chang'aa watoto kama mabeste, alikuwa anaiba hii chang'aa anapelekea wanale pesa yenye mama yake ameteseka nayo, aenda apelekwe nayo shule. Ukienda umwambie beste leo niko vibaya, anaenda kukuibia hiyo do, anakupea uende ununue chakula.
Oh.
I can confess, niko na beste mwenye amekuwa na Babu Owino kwa same area Nyalenda, kitoka kona Mbuta hivi.
We, amazing. Awinjo wach nino eki, nimekusikia vizuri sana. Alafu pia tuko na jamaa hapa mwenye pia ako na potential sana. Is the current MP Lang'ata constituency na pia ana aspire to be the Senate Nairobi County. Jalas mwenyewe, what can you say about Jalas?
Naona mimi Jalas ni a comedian. Mimi Jalas siwezi sema ako serious. Venye anaongea kwanza, huwezi jua Jalas ako serious, Jalas ana joke. Jalas ni a comedian. Unajua tu a comedian anaweza kuambia hata hiyo nyumba inakuja hapa na haikuji, hiyo gari imeanguka chini, na ni kama ni blogger tu ya serikali. Jalas ni blogger. Sasa yeye hata kama anataka akuwe Nairobi governor, Nairobi senator,
Nimesikia anasaidia watu, ukitaka check pale.
Check ya Jalas.
Si nimesikia amepeana nini hizi mabursary.
Anapeana, lakini unajua hiyo si yake. Hiyo ni amepewa na nini na serikali Ruto amempea na sign blank check, lakini yeye mwenye amemsaidia tu Jalas.
What do you mean blank check?
Blank check is ukienda hapo wewe uko na group yako, unataka usaidiwe, uko na chama, uko na hii tent, unataka kupikia watu kwa matanga, unaenda kwa Jalas unamwambia Jalas, si hivi na hivi na hivi, this group is registered. Anakupigia 50K unaenda. Wewe ni mtoto wa shule, hata umdanganye tu na hakuna hata huna hata school account, udanganye tu mheshimiwa, nataka unisaidie, nitakupigia hiyo uende nayo. Lakini tunajua wenye wako serious. Jalas hayuko serious. Yeye hata venye alipata Lang'ata, hata juu alikuwa famous juu ya hiyo radio, msee Jalas.
Ndio maana unajiuliza kama ni comedian, si sahii ni MP.
Na lakini bado bado ako na hiyo nini ya comedian, bado ako na hiyo hiyo spirit hiyo bado inafaa arudi hata kwa radio.
Aliachana na mambo na comedy. Hiyo hiyo spirit.
Unaona akienda kwa radio, he is used to radio studio.
So wewe wewe una propose Jalas arudi kwa radio, arudi kwa comedy.
Huwezi jua yeye ni arudi kwa radio, awache watu wafanye kazi juu mtu presenter, wacha nikwambie before umalize,
Ha, unaweza itaje mheshimiwa, the old mheshimiwa comedian?
wacha nikwambie, mtu amefanya kwa radio, hata nyinyi unajua mnatafuta tu popularity. Mkisha kuwa popular, tumeona wengi. Bernard Okello alikuwa si yeye pia ali nini Bernard Okello ama huyu mwenye alikufa huyu,
Anaitwa nani?
kuna mwenye alikufa, ehe, si wamejaribu jaribu.
Wengi wamejaribu hata huko Homa Bay nimesikia.
Mtu mwenye amefanya kwa radio, hata umpeleke wapi, mweke hata president, hawezi fanya development juu huyu mtu akili yake yote hajateseka, ni mtu ameenda tu shule, baada ya shule
But Jalas ameteseka.
Na mbona deliver? Umeona mahali
Jalas, umesikia historia yake?
sasa nataka kukuuliza, umewahi enda Lang'ata? Si yeye ni MP wa Lang'ata?
E, mi niko la
Nini imetengenezwa Lang'ata hapo isipokuwa makaburini? Amepaint makaburi, eh?
Ati amependa makaburi.
Sasa Jalas, mimi ningemuadvise achana na mambo na Nairobi senator, akuwe na MP.
Na uko sure hata akirudi hapa Lang'ata atapata hiyo MC MP?
Sasa nikuulize Jalas, eh? Jalas na Babu Owino ni marafiki.
Ehe.
So unataka kuniambia Jalas anaenda ku oversight Babu Owino? Hiyo ni nini? Does it make sense? Eh?
Urafiki tena, unajua sasa hii ni uongozi. Urafiki sasa kando ni kutumikia wananchi.
Hao watu ni mabeste. Hadi Sifuna ni beste ya Jalas. Na ni kutuchezea akili, wanatuchezea akili. Final.
So who is eligible to become a Senate Nairobi?
Si ni Sifuna bado.
Mbona unasema Sifuna?
Sifuna ni mtu anatetea Wakenya. Sifuna Team Linda Ground.
Team Linda Ground.
Sifuna, mimi nakwambia Sifuna, Babu Owino na Caroli Omondi na Osotsi, Caleb Amisi na hao wengine wanaweza kutupeleka mbele kushinda hao wazee. Saa hii hatutaki leadership ya wazee, tunataka wa vijana.
Saa hii nikienda kwa, unajua mzee, maybe si wazee wote, mzee anaweza sema huyu anataka, huyu ananidharau, anataka anakuja ananiongelesha aje, lakini mtu kama Sifuna ukienda kwake anaelewa.
Sifuna amefanya nini kwa Wakenya ama kwa watu wa Nairobi?
Hmm? Sifuna unajua kazi yake ni oversight, ana pressure governor
Angekuwa anafanya oversight, Nairobi kungejaa maji ama ingekuwa chafu venye ulikuwa unasema.
Eh? Sasa ulisikia Sifuna akisema, "Gavana, nimekuandikia barua na hujanireply hadi saa hii"? The time walikutana kwa Senate na Sakaja, ndiye anamwambia Sakaja, "Nilikuandikia barua na huja reply hadi saa hii, na no answer, there's no message I've received from your office." So Sifuna anafanya kazi. So the problem is yenye huwezi ona kazi ya Sifuna, wacha nikuambie. Kama Raila ndiye angekuwa president, ungekuwa unaona kazi ya Sifuna Nairobi County.
Na kuna rumors nimesikia watu wakisema ati for you to run, maybe to rule Nairobi County, you must be maybe in good terms with the government, that is president. And ukiangalia Jalas sana anatembeaga na rais, President William Ruto. Na pia umesema hakuna uwezekano nani Jalas kukua Senate Nairobi. What can you say about that?
Nikuulize, wakati Babu Owino alikuwa anataka MP wa Embakasi na huyo time Uhuru alikuwa president, na unajua kuna cousin wa Uhuru alikuwa ana compete na Babu Owino, unaweza jua hivyo Na Babu Owino si alikuwa president, aliwin, eh?
Eh, najua.
Aliwin akawin akawin baada aliwin. So mnaona huyu Jalas hata atake nini, eh? Kama ako na Wakenya hajafanya kitu, hakuna venye atakuwa seneta wa Nairobi. Juu tunamuona hapa akiwa kama hapa ndiye hawezi fanya, sasa seneta atafanya nini?
Wapi?
Lang'ata.
Hajafanya kazi Lang'ata.
Lang'ata ni nini angefanya? Nini haikuwa imefanywa Lang'ata? Eh? Ni hebu nikuulize sasa
Unajua we pia inafaa ujiulize Lang'ata is complete ama bado kuna some development zinatakikana na Jalas hajafanya.
saa hii Eh? Lang'ata inatoka kutoka huko hadi wapi? Nini hapa Cooperative University, hiyo ndio border. Saa hii ukitembea hapa, Ukienda hapo 84 hakuna street light usiku, Hakuna usiku.
Street light. Hiyo ni kazi ya Jalas ama ni kazi ya MCA?
Eh? Ni kazi ya Jalas ama kazi ya MCA? Sasa kama MCA hawezi fanya, Jalas hawezi ona na anakujanga hapa ukampeni, eh? My friend, si eti kukuja mahali upeane watu thao thao ndio utapelekwa. Mimi naweza chukua thao, kumbe mimi na kura yangu iko Kisumu. Hmm? Fanya kitu yenye hata mtu akitoka nyumbani akuja aone yenyewe. Unajua Jalas si wa Nairobi, Jalas anatoka huko Mabei. Anaweza enda kama Kidero. Sahii anaenda Usago kuvai. Kama angefanya kazi hapa Nairobi, of which though alifanya na hakufanya nice vile. Kama angefilisika Nairobi, Nairobi ingefilisika. Hata nyumbani hatuwezi mchagua.
Kwa hivyo munaenda kumchagua pale Homa Bay.
Kama kuna state atachaguliwa tu Behind the state.
Atachaguliwa.
Politics behind state atachaguliwa.
Na pia acha turudi tena Karen Ward pale. Tuko pale na Anthony Maragu na tuko pale na 001, tuko pale na Honorable Omondi, anaitwa Omondi.
Almost one hour.
Anaitwa Omondi. I don't know the other name but Omondi. Huu wa suti hivi unamjua? Basil Omondi. Na pia vile vile tuko na anaitwa Dennis Masinde na tuko pale na Sifuna, tuko pale na nani tena MCA wa Karen. Wako wengi wengi. What can you say about Karen?
Unajua mimi nilisema siasa ya MCA hiyo nimeachia wenye wamemaliza form 4.
Oh, ni siasa kidogo sana.
Hiyo ni siasa yenye haiwezi nipeleka mahali.
Is a few politics.
Kwanza Kwanza Karen, MCA anatengeneza nini? Atengeneza street light tu, hiyo ni pesa ngapi anataka? Si ni kitu kama 1 point something million atengeneze street light tatu hivi. Hiyo mimi sipigi siasa ya MCA. MCA hapana, unless Ai, mimi sahii niko national government kutoka MP, senator, governor, president.
You are above that. MP, President.
And nje ya country. So Barack Obama gini.
Barack Obama.
Joma chalo kaka Bill Clinton gini, joma nigi pesa. Lakini MCA mano kaka in dang' iwuog e school in chalo kaka school president ma nyicha idwaro. Of which kibedo school president kaka nyicha idwa bedo school president cha. In koro ng'ama dhi oversight. Eh? Dong' in itimo atima gigeni ki in.
Ah, like nimejaribu kutembea hapa Karen kidogo. Nimesikia hao wenye nimekutajia wako na ground sana, na nilikuwa na way who will be our next MCA.
Lakini MCA naona Anthony atarudi.
Atarudi.
Eh, hiyo hakuna nini hapo. Anthony atarudi. Unajua nikwambie kitu bro. Unaona hao watu wamejipanga. Mtu umeanza kuambia Ruto ataenda one term. Ruto ataaibisha Wakenya wengi. Hakuna one term. Mimi sasa hata wacha nikwambie, wakina Sifuna wanasema Ruto atakuwa one term.
So kina Wanga watarudi?
Huh?
Kina Wanga
Unaona watu kama akina Wanga, venye Wanga anasema eti usione simba amenyeshewa si dhani ni nini. Wanga, unajua Wanga anaweza baki. Eh?
Anaweza rudi.
Arudi wapi? Wanga anaweza baki. Hawezi enda mahali. Unaweza pigwa hapo vibaya na Kidero abaki. Eh? Mtu mwenye niko sure, lakini wamejipanga. But ukiona state kama UDA anataka kuenda Homa Bay. Kwa nini UDA anaenda Homa Bay na huyu ndio mtu ako karibu na Prezo? Ni nini sasa? Si ufikirie ni nini anajaribu kufanya, sikumaliza hiyo kitu.
Sasa umesema Anton Marago
Ah, hiyo ni MCA.
Huyo atarudi.
Eh, hao wenyewe wanakuja kuja, ai, sioni kama watamake hao.
Tuko na 001 mwenye pia anaona ako na ground. Hao wote wako na ground.
Wacha nikwambie, hata wewe saa hii ndio ukisimama utakuwa na ground, lakini ile siku unajua siasa ya Nairobi sana sana ukitaka MCA, my friend, unaweza dhani, alafu kuna hii kitu inaitwa social media politics, Facebook. My friend, usidanganywe na hao watu, watakudanganya, wakudanganye, wakudanganye, kumbe bro, ukisema tu turejesha sasa, uweke online wenye wanakuvutia, hapo ndio utajua ujui. Watu wawili ndio watakupigia kura kwa online.
Na
So kama unataka kuwa politician, don't depend on social media. Hiyo nakwambia free for free. Eti WhatsApp group imejaa watu 100, sijui wapi. Kwa hao watu kuna wanakupeleleza hapo kwa WhatsApp. Enda ground, eh? Ukienda ground, ongea na watu, wachana na mambo na una campaign online.
Ongea na watu.
Hapa sio America. Enda ground, ongea na watu, mobilize watu, ambia watu sera, vitu kama hizo. Create,
Kama uko na ile kitu yako kidogo, wachia mtu nini sukari.
pea watu, waachia mtu kitu sukari. Lakini wenye wanatoa sukari sana pia sio watu wa kufanya ma development juu watakupea sukari wakati wataenda wakuwe sasa MP ama MCA, the first compensate pesa yenye walitumia, wanarudisha hiyo pesa yao, ndio project wanakuambia in case wakinipeleka
Hiyo ni Project watawafanyia wakiwa wanamaliza, wanaenda nyumbani.
wanasema in case wananipeleka nitawatengenezea hiyo barabara, nitawawekea hapo nini, lakini don't depend on social media sana.
Amazing. Na tukirudi pia kwa siasa ya national now government, tuko pale na Ruto ako na competitor kweli?
Alafu Ah, Ruto ana competitor. Vile najua wenye ya Ruto, yeye anako. Unajua saa hii wewe unapea kelele
Unajaribu kusema President William Ruto hana competitor 2027?
Hebu sema ni nani atakuwa president candidate, presidential candidate.
Si tuko na watu ni wengi wenye nimesikia.
My friend, sio mimi sijajua Ruto jana ama leo. E, sasa nikuulize kama Raila alikuwa mjanja, lakini ujanja ya Ruto, ujanja ya Raila ilikuwa ya Ruto times 4. Ruto atakuwa, mimi wacha tu nikwambie, mimi napenda timu la kina Sifuna na kina Babu Owino, lakini mimi nasema leo hii, weka hii clip yenye nasema saa hii, eh? Leo ni Friday, Ruto atakuwa president 2027, atakuwa president.
2027. But mimi ni sijakataa, nimekuuliza ako na competitors.
Akisha kuwa president, Ana, mimi sijawahi ona mtu anataka president isipokuwa Ruto. Juu Sifuna anaongea tu, anasema analinda ground, analinda mwananchi, lakini hakuna hajasema anataka president.
Hajasema anataka Yeye analinda.
Yeye analinda tu watu. Unajua kwanza Ruto angepea hata Sifuna rank kwa serikali juu anamlindia wananchi. Na hii timu ya kina Sifuna na Babu Owino. Ruto kama angekuwa mtu mzuri, angepeleka goons wapige ama angepeleka polisi wapige hao watu na tear gas. Juu ni ana mobilize wananchi, kuna mtu anakuja. Yeah. So Kama kuna mtu atakuwa unasema eti Gachagua, Gachagua nani ama
Si tuko na Gachagua, Kalonzo, Tuko na Eugene Wamalwa, tuko pale na Matiang'i.
Gachagua toa hapo. Tuanze na Matiang'i. Matiang'i hata mimi siwezi mpigia kura. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mkisii, unaona Mkisii? Mkisii ukimpea kura, Mkisii anaona tu Mkisii mwenzake ndio mtu. Hao ni watu wako na uchoyo. Afadhali ai bwana, mimi sioni. Ruto, unaona hiyo position wanapea tu Ruto kura, wanapea tu Ruto anakuwa na umaarufu. Ruto atakuwa president juu hakuna strong opposition. Hao watu ni kupea kelele tu na kuongea kwa social media. Ruto anawa time tu.
Na venye team ni strong kina Justin Muturi.
Hakuna hao watu hakuna. Ngoja utaona, si tuko na wewe hapa. Mimi nitaenda tu ushago ni vote, nipigie chuma kura alafu nirudi. Hmm? Mimi nikienda ushago ni chuma tu. Hakuna, ni mimi sina mtu mwingine. Ni Karoli tu.
Hauna MCA wa huko,
MCA sasa hiyo nilikwambia governor, nilikwambia siwezi pigia.
governor, Senate.
Alafu kuna kitu nilikuwa nasahau. Suba South penye natoka mimi wameanza kuwa na ujinga. Mnaweza kubali aje mama governor, mama anataka kuwa MP, eh, mama women rep. Sasa sisi tunaweza ongozwa na wamama?
Wanaume labda wamelala.
Si eti tumelala, si eti tumelala.
Wanaume wamelala.
Hawa wamama wanasukumwa na mtu, kuna mwenye anasukuma hawa wamama, tunamjua. Next time nikuja kwa studio hapa nitamtaja. Ok nyal ritwa gi dhako from top to bottom. Ing'e ni dhako kidhi pinje moko mag Waluya koni, dhako ok bed kata e mbele chuo ni wuoyo. Mano dhako ok onego chung' kata e mbele wa. En chwech magath.
En chwech
Ng'ato kaka Lucy Manyala. Ere dhako chako chung' e mbele ji dwa kura, e development mane mosetimo.
To dong' in be awinjo kisa Karoli en dichuo.
Karoli dong' en nyako dhako bwana, dichuo bwana.
Oh.
Lucy Manyala en miyo.
Oh.
Koro Lucy Manyala ni mokel gi en project mar ng'ato, dwaro ni mondo ogol Karoli Omondi.
Na nilikuwa nauliza, naona huyu ODM what? Huyu Dr. Oburu Odinga.
Oburu
Ana fight sana kuwe deputy president.
Analenga.
Kuna uwezekano?
Deputy aezi. Ruto en osiep joluo. To osiep joluo ma en oseteronwa development, owacho ni otero development to kia Homa Bay pok aneno an. Awinjo ni otero Onge uwezekano.
But kuna uwezekano.
Deputy idhi dhi wuok malo Central. Wan idhi miwa ambassador. Mbadi obed ready ni idhi bedo ambassador ma Iran. Opiyo Wandayi dhi bedo jatelo. Opiyo dhi bedo abeda CS to mana mar sports.
Oduoke piny.
Idhi duoke sports.
Wow.
Kar Mbadi kanyo idhi kaw gi MP, deputy president masani. Kindiki bi e finance.
To deputy imiyo ng'a?
To deputy dhi bedo jamalo.
Jamalo ni en.
Idhi bedo kata mana governor ma Kirinyaga ipo ni moket kanyo. Anne Waiguru, deputy president. Mondo mi kaw kura mamalo cha.
Oh.
Kel ka.
Oh, iywa kura.
To Gladys Wanga inyiso ni ber ane chien matin koro waloso gimoro ka. Inya bedo inya kawo ambassador koso idai kidwa tich. Ni an ambassador ok adwa ka dhi dala.
To odhi dala oyueyo.
Odhi dala oyueyo. Nikech oseket kacha Kidero osebedo kacha governor.
Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Mana kaka usewinje, pod wadhi nyime kendo pod walero fuond weche matimore e gwengewa, e counties magwa kod county marwa country marwa mar Kenya. Bende pod watimo nonro kabisa koluwore gi tije ma bende mane waseyiero waheshimiwa timonwa. Ma en ThermoG TV kendo akwayi ni mondo ikete mana ka pod wadhi nyime.